Tamani niongee neno.
Tupe neno, tushakuzoea bwana.
Tamani niseme neno kuelekea mwisho huu hapa wa mwaka.
Sawa, tuambie.
Unajua tunaenda mwisho wa mwaka, tumebakia siku chache sana, tunafunga mwaka 2025.
Ndio. Siku chache. Sawa. Sahihi kabisa.
Wakati unataka upate rafiki mzuri, Wakati unataka upate yule rafiki wa dhati, mwenye upendo, make sure, yani kwa Kiswahili tunasema hakikisha wewe unakuwa ni rafiki mwema kwanza.
Ndio. Hakikisha.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Kutoka Magazetini. Leo Novemba 28, 2025. Niko hapa Olivia Moses, bila kusahau tupo na Bwana Damiano Haule. Mambo?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko good kama God. Wewe vipi?
Niko poa kabisa.
Sawa.
Ka Ijumaa fulani kazuri zuri. Ka weekend ndo kameanza.
Hatari.
Na weekend lazima iambatane na mwaliko wa biriani.
Kabisa.
Najua hujapata bado.
Mi watu wananitenga bwana.
Nitafute kwa wakati wako. Nitafute kwa wakati wako.
Sawa.
Magazeti yaliyoko kwa siku ya leo, kuna Mwananchi, Habari Leo pamoja na gazeti la Majira. Kunani hapo kwako?
Mimi nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa kuanza kabisa naanza na gazeti la Mwananchi. Tunaambiwa uvunjaji sheria, madereva wa serikali, mabosi watupiwa mzigo wa lawama.
Walawama.
Uvunjaji sheria, Madereva wa serikali, mabosi watupiwa mzigo wa lawama.
Sawa.
Ndiyo, na tunaambiwa hapa wadai kuwa shinikizo la kiutendaji kwa mabosi wao kuwalazimisha kukiuka baadhi ya sheria za barabarani, kuwahi matukio, chama chao chatoa msimamo tahadhari.
Okay.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili hapa la Mwananchi leo Novemba 28.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa hapa mapya, mwanafunzi wa UDOM aliyejiua, yule ambaye alijiua kwa ishu ya kubeti.
Bwana we. Alijitupa kisimani yule.
Kuna hii hapa ambaye alibeti kwa pesa ya ada.
Ndio.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako hili hapa la Mwananchi.
Sawa.
Ni huzuni sana. Lakini pia tunaambiwa waliofutwa kazi sakata la vyeti feki sasa kicheko, kicheko kiaje?
Huzuni kweli kweli.
Vipi mpaka iwe kicheko?
Imekuwaje?
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 8 kwenye gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Ulaya ikibana misaada yake, serikali yatoa msimamo. Msimamo gani? Utaupata hapo kwenye kurasa namba 5 kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa kumalizia hapo tunaambiwa Chadema waliotoa amri vurugu Oktoba 29 wachukuliwe hatua.
Ndio. Bwana we.
Nimemaliza hapo kwenye Mwananchi. Kunani hapo kwako?
Gazeti la Nipashe anasema maswali ya wahariri yaibua Chadema.
Ndiyo.
Maswali ya wahariri yaibua Chadema. Anadokeza hapa, anasema ni aliyoulizwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba juma hili, chama hicho cha upinzani chataka ufafanuzi zaidi kupata undani wa tukio hilo lililoibua mjadala kitaifa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Naondoka na habari nyingine.
Sawa.
Anasema 18,000 wenye taarifa potofu NIDA wapewa fursa kuzirekebisha. Watu hao 18,000 ambao taarifa zao sio rasmi kwenye kitambulisho cha taifa NIDA wamepewa tena uwezekano wa kurekebisha taarifa zao. Habari hii basi utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Mapya yaibuliwa kisa msomi chuo kikuu anayedaiwa kujiua kisimani.
Mapya, mambo mengine yamejiri huko. Habari hii iko kurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema Tanzania kuwa kitovu uzalishaji wa dawa Afrika. Itakuwa kitovu sasa uzalishaji wa dawa Afrika. Lakini nikimaliza na habari nyingine hapa, kwa kumalizia nasema diwani CCM adaiwa kujiua kwa kunywa maji ya betri. Bwana wewe unathubutuje bwana kunywa maji ya betri?
Mambo yakikuzidia.
Diwani huyu wa CCM. Habari hii iko ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe.
Asante. Kwenye gazeti hili hapa la Habari Leo tunaambiwa madini yaweka rekodi maduhuli.
Ndiyo. Madini hayo.
Madini unaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Tunaambiwa yakusanya trilioni 1 mwaka mmoja, Mavunde yataka Tanzania iwe Dubai ya madini.
Bwana we. Na hata hivyo ndo Tanzania tuna madini mengi sisi.
Ndiyo. Tanzania iwe Dubai ya madini.
Ya madini.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo kabisa.
Na inawezekana hiyo bwana Oli. Na inawezekana kabisa.
Tunaambiwa TAMISEMI kuangalia upya masoko ya ghorofa. Unaipata hapo kwenye kurasa wa 20 kwenye gazeti la Habari Leo.
Ndiyo.
Shemdoe aonya wakuu wa shule msingi sekondari. Tunaambiwa hapa NIDA yaita makundi manne kubadili taarifa.
Ni dao.
Au ni NIDA hao yaita makundi manne kubadili taarifa.
Taarifa.
Unaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo.
Ndiyo.
Kwa kumalizia hapa tunaambiwa Jamhuri kuwa na mashahidi 55 kesi jengo la Kariakoo, kurasa namba 4 hiyo. Lakini pia kumalizia zaidi hapa, mwanafunzi UDSM ajitetea kesi ya kutishia kuua. Unaipata hapo mwanafunzi huyo, unaipata hapo kwenye kurasa namba 14 kwenye gazeti la Habari Leo. Karibu sana.
Mwanahabari anasema ujenzi madaraja kusini wafika patamu. Ujenzi madaraja huko kusini wafika patamu. Ni habari, picha hapa imeonyesha hapa waziri huyu wa ujenzi yuko hapa na wakandarasi wako hapa. Lakini habari nyingine hapa inasema NHC yathibitisha ni mhimili mageuzi sekta ya makazi da. Na ameonyesha hapa mradi wa ubia Kariakoo, maeneo ya zamani yanageuzwa kuwa miradi ya kisasa yenye matumizi mchanganyiko ya kuvutia. NHC yao, shirika la nyumba la taifa hili. Lakini kwa kumaliza kwa habari nyingine nasema Waziri Kijaji aipa TANAPA maelekezo mahususi uhifadhi wa wanyamapori. Waziri huyo Kijaji ametoa maelekezo kuhusu mambo ya wanyamapori huko.
Sawa sawa.
Mambo ya utalii hayo. Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Mwanahabari.
Asante. Kwenye gazeti la Majira tunaambiwa NIDA yarejesha tabasamu kwa walioghushi vyeti.
We bwana we.
Gazeti la Majira tunaambiwa NIDA yarejesha tabasamu kwa walioghushi vyeti.
Vyeti.
Ni pamoja na waliowahi kufutwa kazi serikalini na ambao taarifa zao za usajili wa NIDA zinatokana na vyeti hivyo.
Ndio, ndio.
Pamoja na watu waliotumia majina na watu wengine kupata vyeti vya elimu ya kubali yaishe.
Sawa.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti hili hapa la Majira. Lakini pia tunaambiwa wananchi waanika manufaa yaliyotokana na muungano.
Bwana we.
Wananchi wameanika manufaa yaliyotokana na muungano.
Manufaa.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa Waziri Kombo apokea magari kutoka Qatar. Ndio, unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Magari hayo. Sawa.
Ujenzi madaraja barabara ya kusini wafika Patamu. Kurasa namba 4 pia hapo utapitia vizuri kabisa. Kyela waipongeza serikali kuruhusu kazi kwa masaa 24. Maana toka Oktoba 29 hapo kumekuwa kuna limitation kubwa sana ya kufanya kazi. Yani kuna maeneo ambayo saa 12 muwe ndani, saa 2 muwe ndani, yani maeneo fulani Yamekuwa na hivyo vigezo sana.
Okay.
Lakini tunaona kule Kyela, Mbeya, Kyela wameruhusiwa tayari kufanya kazi ndani ya masaa 24.
Mm. Mm. Okay.
Na unaipata hiyo kwenye kurasa namba 2.
24. Sawa.
Hospitali ya Bombo yaanza huduma ya wodi binafsi.
Mm.
Naipata hapo kwenye kurasa namba 3. Kwa kumalizia kabisa tunaambiwa wanaofutiwa mashtaka vurugu Oktoba 29 wawe mabalozi wa amani.
Mm. Okay. Sawa.
Habari hii nayo ni habari kubwa sana.
Mm.
Kunani hapo kwenye habari za michezo?
Mwanaspoti.
Ndio.
Mwanaspoti leo wagombi leo. Leo Mwanaspoti.
Leo hawacheki waenga.
Mwanaspoti bwana leo naambiwa
Ndio.
mchezo ya kwao hutunzwa, lakini leo Yanga wako ugenini leo. Na leo wanaocheza kwao watunzwi. Waenga hawataamini leo.
Macho yao.
Moto utawaka. Moto huo, moto ule, moto wa gesi ule na moto wa kuni ule utawaka leo. Unawaka kwa nini sasa ule? Mbona uniulizi bwana?
Kwa kitu gani?
Ehe, swali zuri sana. Anasema Pedro atambia viungo, asaka rekodi nyingine. Pedro atambia viungo, asaka rekodi nyingine. Wapi huko? Algeria huko. Leo na mechi ile ya CAF Champions League. Kwa hiyo bwana, Yanga hawataki mchezo.
Sawa sawa.
Leo wanaamini watashinda hii mechi. Lakini habari nyingine inasema Pantev apangua kikosi. Kocha huyu wa Simba, manager wa Simba huyu anasema Pantev apangua kikosi. Habari hii iko ukurasa wa pili. Anadokeza hapa, anasema vigogo Simba wanyosheana vidole. Wewe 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 wewe. Vigogo wa Simba wanyosheana vidole.
Au vigogo.
Lakini hapa kuelekea mchezo wao wa CAF Champions League utakaochezwa Jumapili, Pantev apangua kikosi. Nadhani kuna maingizo mapya hapa. Nikiondoka kwenye habari nyingine, Azam yala kiapo Feitoto akimtaja Aziz Ki. Bwana, Azam anacheza na Wydad Casablanca kutokea pale Morocco. Mechi itachezwa New Amaan Complex Zanzibar.
Okay.
Na wa Morocco wao wameshawasili Zanzibar. Kwa hiyo mechi yao itachezwa hapo. Hizo ni habari za michezo, lakini kwa kumalizia hapa inasema Manchester United kuna tatizo.
Sawa sawa.
Manchester United kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Tatizo gani hilo? Basi usikose na usiache kupata nakala yako la gazeti hili la Mwanaspoti kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho kwa habari kede kede za moto za michezo. Lakini tusisahau kuiombea
Tu hapa tulikuwa tuna Mwananchi, Habari Leo, Majira. Kulikuwa kuna nini hapo?
ndio nilikuwa na Nipashe, Mwanahabari na gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana.
Naam.
Mimi leo natamani niongee neno.
Tupe neno, tushakuzoea bwana.
Tamani niseme neno kuelekea mwisho huu hapa wa mwaka.
Sawa, tuambie.
Unajua tunaenda mwisho wa mwaka, tumebakia siku chache sana.
Ndio. Siku chache.
Tunafunga mwaka 2025.
Sawa. Sahihi kabisa.
Wakati unataka upate rafiki mzuri, Wakati unataka upate yule rafiki wa dhati, mwenye upendo, make sure.
Ndio.
Yaani kwa Kiswahili tunasema hakikisha wewe unakuwa ni rafiki mwema kwanza.
Hakikisha. Wewe mwenyewe nafsini mwako.
Kabla kabisa, kabla hujapata rafiki mwema nje.
Acha masiala bwana, acha bwana, acha bwana.
Unajua tumeshazoea kusema hivi, yaani watu wabaya sana siku hizi.
Ndio.
Watu sio wazuri.
Kumbe wewe mwenyewe.
Marafiki sio watu wema sana. Wewe ni mwema?
Wewe mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni rafiki mzuri. Wakati unatafuta rafiki mzuri, hakikisha na wewe ni rafiki mzuri kwanza.
Wewe. Sawa, sawa.
Yangu mimi ni hayo tu jamani.
Sawa. Bwana Oli, umemaliza maneno. Umemaliza maneno.
Kabisa. Jamani, hatuna la kusema, sisi tunatoka hapa tunaenda kupata chai nzito, lakini hatumalizi na chai nzito, mchana tunakabiriani.
Ndio. Ndio. Hatari.
Hatari kabisa.
Leo wapi leo?
Tulia.
Sawa.
Nitakupa chimbo.
Sawa.
Tulikuwa tuna magazeti hayo, lakini pia bila kusahau anayeongea hapa ni Olivia Moses, nikiwa na mchambuzi hapa Damiano Haule, ila anayetufanya tunang'ara hapa ni bwana director Majan yuko pale.
Majani.
Na sisi tuseme kwamba weekend ndio imeanza kama hivyo. Na ndio Jumatatu.
Tutakutana Jumatatu. Sawa.
Na sisi ndo tunaondoka namna hii hapa. Tunakupenda sana, tunakutakia kila lenye heri na uwe na weekend njema.
Njema.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.